Chetu Makalanga anatutesa kwenye mji huu, kilio chetu Makalanga anatutesa mji huu, kilio chetu Makalanga, kilio chetu Makalanga anatutesa,
Mtendaji kata yumo.
Hatumtaki
Kata sisi hatumtaki.
Hatumtaki
Mtendaji kata hatumtaki.
Makalanga. Elia naye hatumtaki, Elia naye huyo ni nani huyo?
Hatumtaki.
Mtendaji kata huyo nani?
Mtendaji kata hatumtaki.
Mtendaji kata
Hatumtaki.
hatumtaki, mtendaji kata
Hatumtaki ndani ya kata Kisegese.
kilio chetu
Anamdhulumu hata mwenyekiti wake wa kata.
hatumtaki,
Na wala Makalanga
Kijiji cha Kisegese ambapo baadhi ya wanakijiji wengi wenye hofu na hasira wakielezea changamoto mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna eneo lao ambao linadaiwa kwamba linaporwa na baadhi ya wajanja, wakiwataja baadhi ya viongozi mbalimbali. Hawa ni sehemu kubwa ya wanakijiji ambapo wana kilio chao wanapenda tena kupeleka kwa viongozi wakuu. Rais Mama Samia unawaona, waziri mkuu pia hata mkuu wa mkoa naye ametajwa ili kushughulika swala hili. Inadaiwa kwamba swala hili lina muda mrefu sana. Wakina bibi, wakina mama, vijana na wazee wanahangaika kutwa nzima kwa ajili ya eneo hili, wanataka haki yao. Hivi sasa ninapozungumza, ninaongea na baadhi ya wanakijiji wa Kisegese wakielezea wazi kabisa kuhusiana na changamoto kubwa ya ardhi kama wanavyosikika. Karibuni.
Kwa jina naitwa Ibrahim Said Bakari. Katika eneo letu tumevamiwa na kijiji cha Chamgoi. Ni kilio cha muda mrefu, tunalalamikia eneo letu, lakini hatusikilizwi kutokana na eneo hilo jinsi ya mgogoro wanaotuletea watu wa Chamgoi. Lakini lalamiko letu hili, tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, tunakuomba mkuu wa mkoa juu ya hili, kwa sababu ni jambo la muda mrefu. Muje mtusimamie jambo hili ili lishe. Kinyume cha hivyo, inawezekanika kwamba huu mgogoro ukasababisha hatarishi katika wanadamu waliopo katika eneo hili la Kisegese, kwa kuwa linaonekanika watu wa Chamgoi wanalazimisha liwe eneo lao hali ya kuwa ni eneo la Kisegese. Kwa hiyo zisije zikamwagika damu katika eneo hili. Tunakuombeni viongozi, mfanye juhudi, mfanye haraka kusimamia hili na muliangalie jambo hili kwa mapema zaidi ili huu mgogoro uishe. Pamoja na vishikwambi vyao vilikuwa vimeelekeza katika eneo la Kisegese kwamba haikuwa katika eneo la Chamgoi. Hata wapiga kura wote wamepigia Kisegese, hawakupigia Chamgoi, lakini watu wa Chamgoi wanalazimisha eneo hili liwe ni la kwao. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zanguni mlioshika dhamana hizi, ili mradi hapa isije ikatokea tafalani iliyokuwa kubwa, ili wananchi wasije wakaja wakamwagana damu zao pasipo na sababu za msingi, hali ya kuwa jambo hili linaweza likatatuliwa kwa mazungumzo tu ya kawaida. Asanteni.
Ni Makalanga mwizi anakuja pande letu. Makalanga sisi hatumtaki Makalanga. Sisi Makalanga na mtendaji kata hatumtaki.
Mimi Rukia Sultani Msumi, mzaliwa wa Kisegese, mkulia wa Kisegese, muolea wa Kisegese.
Tusiogopane.
Nimezaa Kisegese, nazeeka Kisegese na miaka 80. Lakini tunaona ajabu watu wa Chamgoi wanakuja kunyanyasa Kisegese, wanakuja kuchukua eneo la Kisegese. Chamgoi walikuwa na mjumbe wao, Kisegese ulikuwa na mjumbe wao. Kila mtu Wandewa, wakati huo wanaitwa Wandewa, kina enzi. Kisegese hapa tulipo ndo ilikuwa huyo Mndewa. Leo tunaona ajabu, tunanyanyaswa. Kwanza Makalanga, sijui Makalanga, sijui Makalani, hatumtaki. Katibu wa kata hatumtaki.
Hatumtaki.
Wilaya inatunyanyasa. Kwa hiyo kunyanyasa, tumechoka kunyanyaswa.
Mama tusaidie, mama tusaidie, mama Samia tusaidie.
Mimi sina mengi, lakini tumechoka.
Mama Samia tusaidie.
Tumewachukua ndugu zetu, wanetu walikotoka, leo waje hapa nao wahangaike, wana watoto wamwage damu kwa ajili yao wao. Kwa hiyo hayo ndio yangu. Viongozi wa huku hatuwataki wa Chamgoi wa kata, Mpaka wilaya wanatunyanyasa, wanapeleka maneno, wakipeleka viongozi hawalishughulikii.
Na anatunyanyasa sana.
Nimemaliza.
Naam, kwa jina naitwa Abdalla Selman Tajiri. Kwanza na masikitiko makubwa sana. Kwa jina naitwa Abdalla Selman Tajiri. Nilikuwa na hamu ya kujitambulisha nisikike kwenye chombo cha habari kwa masikitiko niliyokuwa nayo na viongozi wangu. Nikichukulia viongozi wa kata, kwa sababu hili sakata sio la leo, sio la jana. Lakini huyu George Makalanga, Joseph Makalanga, yeye ndio analijua hili sakata zima miaka tangu mwaka 2016 Makalanga yupo na hili sakata analijua. Mtendaji kata anakuja Makalanga anampiga pini, niachie mimi Makalanga nitalimaliza. Hawa Wazaramo waache, Wasukuma waache, waende wakafuge ng'ombe huko, sina habari nao. Unaona? Anakuja kuweka mawe kwenye sehemu husika ya makazi yetu sisi. Sisi tumekaa tangia vijana mpaka hivi tunazeeka Kisegese. Hakuna mtu ambaye asiyojua ile kanda si mtu wa Kisegese. Lakini Joseph Makalanga, naweza hata nikalia hapa nilipo nikimuona Makalanga, naweza hata nikaharibu akili yangu. Simtaki Makalanga aniongoze. Yule ni kiongozi wa kijiji, sio kiongozi wa kata. Kama ingekuwa yeye kiongozi wa kata, wa tarafa, angetuita vijiji vitatu tukae pamoja tujadili, tujue. Lakini yeye ameona kijiji cha Chamgoi kwa sababu amempa rushwa, wamempa bingo, wamempa fedha. Ndio maana sisi Kisegese ametunyanyasa kuliteka eneo letu. Na uwezo wa kulia, mwandishi wa habari naweza kulia kwa sababu mimi Makalanga mtendaji kata, hawa watu kwa kweli mimi nikiangalia diwani anatupigania, diwani analia na sisi, diwani peke yake kwenye meza, diwani analia peke yake, hawataki kumsikiliza diwani. Diwani yeye kama nani? Anajua kabisa diwani ndio mwenyekiti, lakini diwani hawamtaki. Wanajadili wao kama wao, wanamaliza wao, wanakuja kuchimika mawe sehemu husika. Diwani wanamweka pembeni, tunamhoji diwani sasa, tunamlaumu diwani. Diwani hana anachojua, kila akiwashauri hawamtaki. Hivi tujue kwamba huyu diwani na huyu afisa mtendaji kata nani aliyokuwa juu? Inamaanisha Makalanga ndo kashika kata nzima hii. Ndio kama kashika kata inamaanisha sisi heshima zetu hataki kutulinda sisi wananchi. Sisi tuna chombo cha habari. Tunaomba sana ndugu Kassim Majaliwa, nakuomba wewe waziri mkuu, kama hili umelisikia kwenye laini, hebu ufike sehemu husika uje kuangalia. Tunasikitika, tunalia. Ndugu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaweza tukamwaga damu bure. Haya yashakuwa majanga tangia mwaka 2022 mpaka 2024 hatuna raha mpaka shule sasa hivi. Watoto hawasomi, wanalala manyumbani kwao, wanachunga ng'ombe kwa mtikisiko huu. Hivi kweli wanatufanyia haki? Mimi nasema redio hii, kama ni kweli redio, msichambue maneno. Maneno yote hawekani, tunasema Makalanga hatumtaki. Na huyo mtendaji kata hatumtaki. Watutafutie viongozi wanaotujali sisi.
Mtendaji kata hatumtaki. Mtendaji kata hatumtaki. Mkuu wa wilaya hatumtaki. Mkuu wa wilaya hatumtaki.
Mimi naitwa Abubakari Omari Kashindi. Mimi naitwa Abubakari Omari Kashindi. Kilio chetu sisi mnavyotuona hapa, kwanza mimi nikisema nalia hapa, kwa kawaida ningeitwa Mandela. Naomba viongozi mtakapopata taarifa hii na kilio hiki tunachokizungumza kwenye vyombo vya habari, tunazungumza kwa hisia, tunazungumza kwa uchungu wakina mama na watoto wanayeathirika. Hili swala limeisha kuwa kero. Wengine sisi hapa ni vilema, hapa unavyoniona mimi ni kilema, nisha choma mkuki, na wote hawa ni matatizo yanayofanywa kijiji cha Chamgoi.
Onyesha. Onyesha, onyesha. Baba.
Nilichoma mkuki hapa, nishakuwa marehemu tarajiwa, lakini hili halijatekelezwa na wilaya. Wilaya inafumbia macho, sijui hichi kinachozunguka hapa ni nini. Lakini lingine ndio hili, mimi linanishangaza mheshimiwa,
Umepigwa na mkuki kwa sababu gani?
ni vurugu zinazosababishwa na kijiji cha Chamgoi ndizo zinazosababisha migogoro hii yote. Lakini lingine ni kwamba ni juzi tu wameleta yani ni mauaji, sio mgogoro, kuleta tena watu wengine kwamba akiwemo na mheshimiwa katibu tarafa anakuja, sijajua taarifa hizo amepewa idhini na nani, wala hizi taarifa sijui hata viongozi wote wanaweza kutuambia anayo barua ya kuthibitisha watu waje waondoshwe na kuweka Mapipa mabikoni ili wananchi waondoke saa 24, la sivyo watawaletea polisi, wataletea matatizo, watu watapigwa, manyanyaso makubwa. Mimi niwaombe Mheshimiwa Kassim Majaliwa, utakapopata taarifa hizi, Mama Samia, wewe ni mama, unajua uchungu wakina mama wanaathirika na watoto hapa. Tafadhali sana, tunataka msikilize kilio hiki. Viongozi wa Kisegese wamejaribu, lakini pia na sisi tuko pamoja nao ili msikie kilio chetu. Tafadhali sana. Mimi nishakuwa marehemu hapa, hata naona masikitiko kuzungumza mengi.
Kwa nyongeza, jamani, Waziri Mkuu, kwa majina kwanza naitwa Jiroti Masanja Jiroti.
Asante sana.
Tunaumia sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaumia kwenye huu mgogoro, hatuna amani. Watoto wanasoma sasa hivi hawasomi. Yaani tuna maumivu, kilio chetu naomba kipokelewe kwa nguvu moja. Kijiji cha Chamgoi kinatuingilia,
Kitatuliwe kwa muda mfupi.
Yaani hili tatizo litatuliwe kwa muda mfupi. Mara mtakaposikia kilio chetu. Sitaongea sana, naweza nikadondoka na kuongea mimi Jiroti.
Kwa majina naitwa Elias Ruben, ni mkazi wa Nyandege. Yaani tunazikitishwa sana na kijiji jirani ya Chamgoi. Yaani wamekuwa yani kama wanakuja kututishia amani. Kuna watoto wanasoma, na maana kulikuwa sasa hivi na zoezi la kuandikisha watoto. Zoezi lile limesimama kwa sababu jamaa kila kukicha anakuja anatishia wananchi, wanatutishia kwamba nyinyi hapa muhame. Bisa ukiangalia eneo jinsi tulivyochagua uchaguzi tumechagua tupo Kisegese, wao wenyewe wanadai tuko eneo lao. Sasa cha msingi namuomba mwenye dhamana hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia atuangalie. Namuomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atuangalie. Huyu mtu huyu shakuwa tishio, Makaranga pamoja na mtendaji wa kata. Mwanzo tulikuwa kila tunaposikia hizi taarifa hizi, umeona, tulikuwa tunawasagizia labda viongozi wetu na wenyewe wameshiriki, lakini amekuja kujizilisha.
Hatumtaki Makaranga.
Siku ile anakuja pale anatuambia hapa iwe mvua liwe jua kali, lazima mfanyaje, muhame. Sasa tunamuomba sana Waziri Mkuu na Makamu wa Rais Filipo Mpango aliangalia hili kwa mapana marefu. Namuomba sana.